Kwa mujibu wa fiqhi yake Ahl al-Bayt, huwezi ukamuacha mwanamke talaka tatu katika kikao kimoja. Nimekuacha talaka tatu wewe. Unaona? Kwanza ni lazima mashahidi wawepo, lazima swigha itajwe, unaona, asiwe katika siku zake, ni masharti hayo. Lakini talaka hutamkwa wala haiandikwi. Kuandika ni kuthibitisha lile ulilo litamka, lakini talaka hutamkwa wala haiandikwi. Kuandika ni kuthibitisha. Lakini vile vile katika kutamka huwezi kumwambia nimekuacha talaka tatu, la, inakuwa ni hii moja, kwa sababu kutenganisha talaka na talaka ni eda. Talaka moja, mbili, tatu hutenganishwa na eda. Kwa hivyo unamuacha ya kwanza alafu unamrejea, ima unamrejea kabla ya kuisha eda au baada ya kuisha eda. Ukimrejea kabla ya kuisha eda, unamrejea kama tulivyosema kwa kutamka au kufanya action, kitendo fulani. Na ukimrejea baada ya kuisha eda, ni lazima umrejee kwa akdi, ndoa mpya, si kwa mahari yale yale, la, inabidi unatoa mahari mengine. Bana, sawa, nimekubali, lakini utanipa milioni 1 safari hii. Naona? Lakini ikitokea umemuacha mke, eda ikaisha, alafu akawa ameshatokea mtu anatoa milioni 10. Wewe umemwacha wanacheza cheza, sisi tunamtaka bana. Milioni 10 na wewe una 500,000 yako. Unaona? Kikao kikawekwa pale, tumpe nani jamani? Qur'an inasema wabuulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalik, waume zao wale waliokuwa wa mwanzo wanaishi nao, ahaqqu biraddihinna, wana haki zaidi ya kuwarudia na kuishi nao kuliko hao waliokuja wapya. Watu wanajuana mapungufu yao, ni rahisi kusolve matatizo baina yao kuliko mtu mpya anayekuja hujui ana matatizo gani. Kwa hiyo Qur'ani ikampa haki ya yule aliyomwacha mwanzo kumrejea kuliko huyu mpya. Hiyo inaitwa ni umemwacha ukamrejea. Ukimwacha tena inakuwa ni talaka ya pili. Ukimrejea kabla ya kumalizika eda au baada inakuwa ni ya pili hiyo. Ukija ukamwacha sasa mara ya tatu inakuwa ni talaka tatu, huwezi ukamrejea. Qur'an inasema hatta tankiha zawjan ghairahu, mpaka aolewe na mwanaume mwingine. Lakini si ujanja ujanja wa kwenda kwa rafiki yako bwana Talha, dah, najua bana nimefanya kosa na nini, kwa hivyo 300,000 hiyo hapo, mimi naomba umuoe, usimfanye chochote bana, we muoe tu alafu umuache. La, fiqh inakataza, inasema aolewe na mume mwingine, si tu aolewe bali aingiliwe, si tu aingiliwe bali walqadhf, na amwekee maji yale. Naam, hizo ndiyo talaka tatu za kisheria ambazo si ruhusa kumrejea mpaka aolewe na mwanaume mwingine.